Na, umekuwaje? Umekuwaje we mtoto? Na amka. Na. Jamani.
Kiko wapi? Hmm? Yaani huo ni mchezo mdogo tu, ni kama kapunje ka mchanga kidogo nimekuonyesha. Mchezo kamili ndio unakuja. Na utaendelea kulala milele na milele hapo kitandani.
Niliwahi kuwa na ndoto.
Odi wenyewe.
Ah, karibu mama.
Hai.
Karibu sana.
Asante, habari za
Ah, salama tu. Ah, karibu ndani.
Kama nikae kutumika hewa hapo baba.
Aha. Haya.
Mnaendeleaje?
Hapa mama sio kwema. Mjukuu wako huyo bado anaendelea vibaya.
Hajakaa sawa bado.
Na hapa mimi nilikuwa nakusubiri wewe kwa sababu mke wangu alinipa taarifa kwamba utakuja utaleta dawa.
Kwa kweli wachawi ni watu wabaya sana. Wamemfanyia kitu kibaya sana, lakini mimi naamini hii dawa ndio mletea hapa itamsaidia. Pale alipo nguvu hana, ila ukiongea atakusikia. Kwa hiyo mpe tahadhari asije akajishika usoni.
Basi sawa.
Akae tu vizuri, atapona tu. Dawa nzuri sana mkupuo.
Ah, sawa. Kwa hiyo naweza nikaenda kumpaka sasa hivi?
Unaweza kwenda kumpaka hata sasa hivi.
Ah, basi.
Mama.
Bibi yako ametuletea dawa hapa. Kwa hiyo hii itaenda kufanya ukawa sawa.
Ukuta mweupe.
Sasa basi, naomba hii mikono yako isije kagusa hapo kwenye uso wako. Narudia tena hapo, mikono yako isije kagusa kwenye uso wako. Ukinielewa kwenye hilo utakuwa sawa, ila ukigusa utaendelea kulala.
Nimekuja hapa nataka nikwambie jambo.
Tunataka tumtengeneze huyu mtoto awe msukule. Akusaidie kazi zako zote za humu ndani.
Kwa hiyo mama hatajua chochote.
Hawezi kujua chochote. Yaani hawawezi kujua kabisa.
Kwa hiyo mama, unanihakikishia kwamba tukifanya hivyo nitaishi na mume wangu bila bughudha yoyote?
Salama usalimini. Hamna shida yoyote itakayotokea. Wewe niamini mimi.
Sawa mama.
Wacha mimi niondoke.
Sawa mama. Basi mama nikutoe.
Usinitoe. Wewe baki hapa nyumbani kwako. Fanya shughuli zako. Sawa? Wacha tu mwenyewe.
Sasa mama yuko wapi? Nilimwacha.
Mama ameshaondoka, amesema ana haraka sana. Vipi, alikupa dawa?
Dawa kanigea.
Na umefanya kama alivyosema?
Kila kitu.
Anaendeleaje?
Maendeleo bado. Hapa tusubirie tu majibu.
Kwa hiyo bado kalala.
Yeah. Basi bwana.
Naona sasa unaitwa cha pombe. Kazi uliyoagizwa unashindwa kufanya.
Sijashindwa kuifanya hiyo kazi. Naomba mnipe muda mfupi niweze kuikamilisha.
Na kuamuru ondoka.
Naomba unipe nafasi ya mwisho.
Ondoka.
Ulinipa dawa.
Ndio.
Ulinipa dawa na mimi nikaenda kufanya kama ulivyoniambia.
Sasa
kwamba nimpake usoni. Alafu nihakikishe mikono yake asije akaishika usoni. Ndivyo nilivyomwambia. Na naamini hata kama alikuwa haongei lakini alinisikia kwa vizuri tu. Sasa kinachonishangaza sisi baada ya kumpaka dawa pale tukatoka tukawa tumekaa sebuleni.
Ndio.
Nakuja kutoka kuingia ndani, kuangalia kitandani hayupo, chumba kizima tumetafuta hayupo.
Si unajua mambo ya watoto. Inawezekana yuko nje anacheza na wenzake. Yeye anacheza huku nyinyi mnaangalia huku. Yupo tu.
Baada ya wewe tu kunikabidhi ile dawa kwenda kumpaka mtoto wangu pale, ndo Simoni amepotea. Na kwa nini iwe hivyo? Hicho tu. Kumbe atarudi.
Atarudi.
Kama atarudi itakuwa sawa. Kwa kweli nilikuwa nimechanganyikiwa sana, maana kabinti kangu nakapenda mimi kale.
Atakuwepo. Unajua tena uchungu wa mwana ujuae mzazi.
Kwa kweli mama. Maana nilikuwa nahangaika.
Atarudi huyo.
Asante mama.
Haya, kila la heri.
Haya.
Mungu na siku hizi unachelewa kurudi bwana. Unakaa mwenyewe mpaka naboreka.
Sasa nikiwahi hapa kurudi nitakula nini?
Naboreka bwana kukaa mwenyewe.
Watu tunapochelewa hivyo muda mwingine unaongeza kidogo visenti mambo yaende.
Hodi yenyewe.
Karibu.
Hodi.
Mlango kwazi pita. Pita mlango kwazi.
Ah, usilie, ushafika nyumbani bwana. Jamani. Ushafika kwa baba.
We, oya, bwana. Hebu mchukue mtoto wako. Hebu mbebe mtoto. Beba wewe mtoto bwana.
Sasa nimchukue nimpeleke wapi?
Mimi nilikwambia nataka mtoto hapa.
Bwana, unaanzaje kusema hivyo wakati ni familia yako?
Sikiliza. Hivi ni nani aliyokuambia namhitaji mtoto hapa? Eh? Mimi nilikwambia na shida na huyo mtoto hapa. Wewe na kwa nini ukaenda ukamchukua mtoto kwa mama yake umlete hapa?
Hivi ndugu yangu, wewe una roho gani? Eh? Mama wa huyu mtoto yupo jalalani, anaugua uchizi. Eh? Yupo dampo. Mtu wa kumlea mtoto hakuna. Sasa mimi nimeamua nimlete hapa kwa babake apate malezi kama wengine wanavyopata malezi.
Wewe sikiliza. Eh bwana. Oh. Mama yake amekuwa chizi taira. Eh? Wa jalalani, si ndio? Sasa basi kama mama yake amekuwa chizi wa jalalani, wewe naomba ukawe baba huyo mtoto. Chukua kamlee.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Sawa, hii damu yako, huyu familia yako. Na ukisema hivyo unakosea. Hakika unakosea.
Bwana, naomba unisikilize kwa makini. Mama wa huyo mtoto aliona anaweza kumlea huyo mtoto. Aling'ang'ania mwenyewe. Nikamwambia nenda naye. Mbona mwingine naye ndani hapa? Sasa basi usiniharibie siku. Kama hauna lingine la msingi lililokuleta hapa, ndugu yangu, naomba utoke.
Wewe naye usimchukue mtoto aondoke naye. Alafu mbona unapenda shobo la maisha ya watu eh? Au unamtaka yule mwanamke? Maana umekuwa mbishi kila wakati, mtoto mtoto. Si umchukue yule mamake ukakaa naye mlee wote.
Mimi wala sijaongea na wewe. Nashangaa mdomo wako unataka kunichupa chupa vipi? Mimi sijaongea na wewe, mimi naongea na huyo.
Wewe sikiliza wewe, usimwambie hivyo mwanamke wangu. Yaani usiongee kabisa, yaani usimpazie sauti wewe huyu. Wewe unajua thamani yake huyu.
Sawa.
Sikiliza bwana wewe, nikwambie huyo mwanamke nakuona kabisa unamfuatafuata, anachokiongea ni kweli. Mara umeingilia huku umetokea huku, yaani kila muda kwake. Chukua mtoto kalee, si ulimtaka?
Sawa. Sikia nikwambie ndugu yangu, sawa? Mimi naondoka kwa sababu hapa ni kwako. Ila kaa ujue, eka akilini, hii ni familia yako. Hii ni damu yako. Sasa wewe kaa, enjoy. Starehe mbele. Ila lenye mwanzo halikosi mwisho. Mimi naenda.
Alafu lazima uelewe hilo lenye mwisho lina mwanzo wake. Wewe huwezi kunifundisha maisha. Acha nile wewe mtoto mzuri, nina penzi jipya.
Na wewe chunga sana mdomo wako.
Wewe. Ala.
Na geti yenu sifungi.